Bado nipo hapa katika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi iliyopo jijini Dodoma. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV na naendelea kukupa taarifa ya kila mgombea urais ambaye anakuja hapa kuchukua fomu ya kugombea urais katika vyama mbalimbali. Leo vyama vitatu vimepata fursa ya kuleta wagombea wao hapa kuchukua fomu. Alianza wa Ada Tadea na sasa muda huu amefika mgombea urais wa chama cha UMD anaitwa Mwajuma Noti Mirambo na mgombea mwenza wake anaitwa Mashavu Alawi Haji. Hawa ndio mgombea urais na mgombea mwenza wa UMD, na wamefika hapa wakiwa wameongozana na wapambe na wafuasi kama ilivyo kawaida, na tayari wamechukua fomu. Na mara baada ya kuchukua fomu, mgombea urais Mwajuma amezungumza na waandishi wa habari na kuelezea yale ambayo wanapanga kuyafanya pale ambapo watapewa ridhaa ya kuongoza nchi hii ya Tanzania. Kubwa hasa akisema ya kwamba UMD ni chama ambacho kinakwenda kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakuwa kiuchumi, yani uchumi unamgusa kila Mtanzania na anapata kipato kizuri. Lakini amesema kutokana na mambo mazuri ambayo watayafanya na kulifanyia taifa hili la Tanzania, basi hakika hakuna Mtanzania ambaye atajutia kuzaliwa Tanzania.
Sisi kama UMD tunashukuru na tuko tayari sasa kuanza harakati za uchaguzi. Kazi ndio imeanza leo. Sisi kama UMD tuna sera ambazo ni sera zilizokuwa wezeshi kwa Mtanzania, sera ambazo ni rafiki kwetu, sera ambazo zitamgusa kila Mtanzania katika kuhakikisha tunainua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Sisi kama UMD tunaomba Watanzania watuunge mkono katika kutupigia kura itakapofika wakati wa kupiga kura, kwa sababu vipaumbele vyetu ni vipaumbele ambavyo ni rafiki kwa kila Mtanzania, mwanamama, kijana, makundi maalum, wafugaji na wakulima. Tunaamini katika sera za majimbo, na katika kuwa na sera za majimbo tunaamini kila Mtanzania pale alipo ataweza kufurahia uchumi ulioko katika eneo lake, lakini uchumi pia katika taifa lake. Hatutajutia Watanzania kuzaliwa Tanzania.